Wakati dunia ikiadhimisha siku ya albino, Mariam Stanford ambaye ni albino aliyekatwa viganja vya mkono yake yote miwili mwaka 2008 huko mkoani Kagera, bado anakumbuka madhila yale ambayo aliyapitia na kuiasi jamii kuacha kuendelea na mapambano dhidi ya haki na usawa katika jamii. Mariam anasema kwamba hakukata tamaa, kwani ameweza kutumia ujuzi wake wa kushona aliyoupata. Fuatana na simulizi hii ya mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Karibu sana.
Asante. Vipi?
Nzuri.
Niko nyumbani kwa Mariamu Stanford. Watanzania watakuwa wanamkumbuka Mariamu kwa tukio ambalo lilimkuta mwaka 2008 tarehe 17 Oktoba akiwa katika kijiji cha Ntobe, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera, akiwa anaishi na wazazi wake. Mnamo usiku wa manane alivamiwa na watu wasiofahamika na kukata viganja vya mikono yake yote miwili na kisha kumpotezea ndoto ya maisha yake. Lakini sasa yupo katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, anaendelea na shughuli zake kama kawaida na atatuelezea historia yake kwa sasa anafanya nini na ilikuwaje.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na kunipigania tangu kipindi kile nimekatwa mikono yangu. Kiukweli ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio jambo rahisi kuweza kukabiliana nalo, wala ilikuwa sio jambo rahisi kuweza kulikubali kwanza na kulipokea. Lakini namshukuru Mungu aliyenipigania na kunitetea mpaka hapa nilipofika leo. Kwa sasa niko mkoa wa Kilimanjaro ambapo ndipo napoishi na ndipo ambapo ninafanyia shughuli zangu za ujasiriamali za kutengeneza masweta mbalimbali ya shule pamoja na mengine ya kawaida. Hiyo ndio kazi ambayo inanifanya na inaniwezesha kuweza kuendesha maisha yangu kwa sasa.
Baada ya tukio hilo, Mariamu alilipokeaje?
Nilipata changamoto nyingi sana, hasa changamoto za kutokuwa na mikono, ambapo nilikuwa ni mtu ambaye najitegemea, ni mtu ambaye najifanyia shughuli zangu, ni mtu ambaye nilikuwa sitegemei msaada. Lakini baada ya hapo nikawa mtu wa kutegemea msaada, nikawa ni mtu ambaye siwezi kufanya kile ambacho nilikuwa najifanyia. Nikawa ni mtu ambaye siwezi kumudu maisha yangu kutokana na kutokuwa na mikono. Nilikaa hospitali kwa muda wa miezi 5. Serikali walinisaidia kugharimia matibabu yangu na watu mbalimbali walijitokeza, Watanzania mbalimbali walijitokeza kuweza kunisaidia, kuweza kunipa faraja, walijitahidi sana. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nilivopona nikatoka hospitali, nikawa nimeenda Marekani, nikapata mikono ya bandia, watu wakanisaidia kule Marekani, nikapata mikono ya bandia ya kuweza kuniwezesha kufanya angalau kitu kidogo. Basi nilipopata mikono ya bandia nikawa nimerudi Tanzania. Niliporudi Tanzania nikawa nimepata ufadhili kutoka kwenye shirika la Under the Same Sun ambalo liko ofisi zake ziko Dar es Salaam na makao yake makuu yako nchini Canada. Kwa hiyo Under the Same Sun wakanipeleka chuo, nikaenda kusomea ufundi ambao ndo ufundi huu unaoniwezesha leo wa kutengeneza sweta za shule na sweta nyingine mbalimbali. Baada ya hapo nilipomaliza chuo, Under the Same Sun ndo wakawa wamenijengea nyumba ambayo ninaishi kwa sasa. Wakaninunulia na vitendea kazi, mashine ambazo nazitumia kwa sasa hivi.
Lakini vipi kuhusu soko la bidhaa anazotengeneza?
Soko la bidhaa zangu sana sana ni mashuleni, ambapo nikipata oda ya shule au wazazi wakiniletea oda kwamba niwatengenezee sweta za watoto wao za shule, hapo ndipo masoko yangu yalipo. Lakini kwa sasa hivi masoko ni magumu kutokana na hali ilivyo kwa sasa. Changamoto imekuwa kubwa sana kwenye biashara yangu hii, kwa sababu tunafahamu wote kwamba Janga la corona limekuwa gumu sana, limeleta ugumu sana hasa kwenye biashara kwa sisi ambao tunategemea biashara za kufanya na mashule. Shule zimefungwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tangu shule zimefungwa kazi imekuwa ngumu sana.
Mariamu anasema pamoja na biashara ya sweta ambayo ni ya msimu, lakini angetamani kufanya na biashara nyingine.
Biashara ambayo nikipewa ninaweza nikaifanya, aidha ya mtu akiniwezesha nikafungua duka, nikaweka bidhaa mbalimbali dukani, ambapo duka hilo litaniwezesha kuwa naingiza kila siku kuliko hii ya kutegemea mpaka nipate oda shuleni, mpaka mtu aniambie nimshonee sweta ya mtoto. Yaani hii inakuwa ngumu, lakini nikiwa na duka nina bidhaa mbalimbali ambazo zinatoka kila siku, hiyo itanisaidia sana na itaniwezesha mimi kuweza kujiinua kiuchumi mapema sana. Kwa mfano kama sasa hivi sifanyi kazi, na hii ndio kazi ambayo inanifanya niishi, inanifanya niile, inanifanya nipate mahitaji mbalimbali ambayo nayahitaji, lakini kwa sasa sifanyi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo maisha yangu ni magumu kwa sasa hivi.
Kwa sasa unaishi na nani, na kama umejaliwa kuolewa na kama umejaliwa kupata watoto? Hujatuambia hilo Mariamu.
Kwa sasa hivi ninaishi na wadogo zangu. Nina wadogo zangu wawili ambao na wenyewe wana ualbino kama mimi, lakini pia nina wengine ambao hawana ualbino. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninaishi na wadogo zangu. Sijaolewa, lakini nina mtoto. Nina mtoto wangu mmoja wa kiume, naye ninaishi naye. Mtoto huyu nilimpata kabla sijafanyiwa ukatili wa kukatwa mikono. Nilikatwa mikono mtoto wangu akiwa na miaka 2. Kwa sasa na miaka 14.
Nini wito wake?
Watu wenye ualbino bado tunahitaji sana ulinzi na tunahitaji sana sapoti kutoka kwa serikali. Kuna watu wenye ualbino ambao wengine walikatwa viungo vyao kama mimi, na mimi nikiwa mmojawapo. Tunahitaji sana sapoti kwa serikali. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nafanya ujasiriamali na serikali yangu ya sasa hivi ni serikali ya viwanda. Nilikuwa naomba sana serikali iniwezeshe na mimi kiwanda changu kiweze kukua, iniwezeshe kwenye ujasiriamali wangu angalau na mimi niweze kujitegemea, nisiwe mtu wa kutegemea tu msaada, na mimi niwe mtu wa kujitegemea. Mimi sijakata tamaa kwamba siwezi kufanya lolote. Ndio maana mpaka sasa hivi ninapambana. Nimeweza mpaka kupanda mlima Kilimanjaro kuonyesha kwamba watu wenye ualbino tunaweza. Watu wenye ualbino na sisi tuna nguvu na tunaweza kufanya jambo lolote. Haijalishi changamoto tunazopitia, haijalishi ni mazingira gani yanayotuzunguka, au haijalishi ni nini ambacho tumekipitia. Kwa mfano mimi sina mikono, lakini bado nina imani ya kufika mbali, bado nina imani ya kutimiza ndoto zangu, lakini bado ninahitaji sapoti sana.
Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2013 ilianzisha siku ya kimataifa ya kupambana na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ualbino ambayo huadhimishwa kila Juni 13. Sechelela Kongola, TBC, Hadubini, Kilimanjaro.